Taarifa iliyofika mezani kwetu kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inaeleza kwamba mahakama hiyo leo inatarajia kutoa hukumu ya kesi inayomkabili rais wa zamani wa klabu ya Simba Evans Aveva na wenzake baada ya kutajwa mida ya saa 5 na kuahirishwa hadi saa 8 kwa ajili ya kutolewa hukumu hiyo. Mbali na Aveva, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Godfrey Nyange Kaburu ambaye alikuwa makamu. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka ulikuwa na jumla ya mashahidi 10 na vielelezo mbalimbali, huku washtakiwa wakijitetea wenyewe. Mashtaka hayo ni pamoja na mashtaka ya kula njama, kugushi, kuwasilisha nyaraka za kugushi na kutoa maelezo ya uongo. Katika shitaka la kugushi linalowakabili washtakiwa wote, wanadaiwa waligushi hati ya malipo ya kibiashara ya Mei 28, 2016, wakionyesha kwamba nyasi bandia zilizonunuliwa na Simba zina thamani ya dola 40,577 sawa na zaidi ya shilingi milioni 90, huku wakijua kwamba sio kweli. Pia katika mashtaka mengine yanadaiwa Aveva na Nyange kati ya Machi 10 na Septemba 30, 2016 waliwasilisha nyaraka za uongo kuonyesha Simba imenunua nyasi bandia zenye thamani ya dola za Kimarekani 40,577. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima. Endelea kukaa karibu nasi ili uendelee kupata update zote kuhusiana na kesi hii. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.